Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Magina, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, baada ya mama na mwanawe wa kidato cha kwanza kuteketea moto hadi kufa usiku wa kuamkia leo. Marehemu Esther Njeri aliyekuwa na umri wa miaka 54 alikuwa mama ya watoto watano. Akithibitisha kisa hicho, naibu chifu kata ndogo ya Magina Isaac Muchiri Kariuki anasema kwamba tayari maofisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo.
We are hoping for the best in terms of unveiling whether these are more of a crime scene, considering the situations.
Uchunguzi unaendelea kwamba jirani wa huyo mama ambaye alituacha aliwahi kusikia nduru na akaweza kufika pale, na alipofika akakuta kwamba mlango wa hiyo nyumba ulikuwa umefungwa kutoka kwa nje.
Ndio nilisikia duru, huyu mama akipiga duru, hatimaye akaniita, kaniambia kuna moto kali sana. Na wakati niliamka kwenda kumsaidia, nikakuta mlango ya kwanza imefungwa. Nikajaribu kuing'oa lakini sikuweza juu moto ilikuwa kali sana.
County government tuulize ya kwamba watusaidie, especially in Lari sub county, watusaidie angalau na gari moja ya kuzima moto, sababu kama tungelikuwa na gari moja area hii ingeweza kusaidia sana.